Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, bana, tarehe ya 17 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018, Jumamosi fulani hivi amazing. Unajua zile, yes, kibongobongo unaweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine, sio kama makoti yanahusika, kwa sababu hali ya hewa ya Dar es Salaam nadhani ni hali fulani hivi ya ubaridi ubaridi, unajua zile, sio kama msimu wa mvua nadhani kama umeanza. So kwa watu ambao mpo mikoani, nataka kuwapa condition ya mkoa wa Dar es Salaam bana, kama kibaridi baridi fulani hivi, so kama makoti yanakuwa yanahusika. Lakini pia kwa wale ambao wako tu pea, nadhani kama itakuwa ndo muda mwafaka. Yes, ni aje ni aje, lakini uko vizuri kabisa. Yes, karibu sana katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Bongo Konki TV, na lengo ni kuhakikisha kwamba nakuhabarisha, kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, kama ndo unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado haujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time ndo hii hapa, fanya kama kubonyeza hiyo neno, then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Ukishaibonyeza utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Lengo ni kukuhabarisha, kukupa stori zote kali ambazo zina bang, ziwe ndani na nje mipaka ya Tanzania. Sisi tunakusogezea ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Konki TV. So point ya msingi, endelea kuwa hapo hapo kwa sababu leo nimekuandalia venye vitu vizuri kabisa ambavyo huwezi kuvipata mahala kokote. So brothers and sisters, ladies and gentlemen, stick around, don't go anywhere. Yes, bana, ni 17 Novemba 2018, niko na story ambayo inamhusu nyota wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Bongo Land, Dar es Salaam, Tanzania. Namzungumzia Nasib Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongo bongo na nje mipaka ya Tanzania. Diamond naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni msanii ambaye amefanya muziki wetu wa Tanzania utoboe zaidi kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu pia umeona collab ambazo amezifanya na wasanii tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Unajua muziki wetu ndo unavyokuwa eh. Yes, na vitu kaa hizo. Lakini pia since way back tulionaga kwa Alikiba, tuliona kwa AY, pia alijaribu kufanya hivyo. Unajua zile, by the way tuna appreciate michango yao kwa sababu ni wasanii wakubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, nao pia muziki wa Bongo Flava wameusukuma kwa namna moja au kwa namna nyingine. Unajua zile, yes, tubaki kwa Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz ni msanii ambaye naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine msanii ambaye huwa haishiwi skendo. Unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Lakini Diamond Platnumz hayupo nchini Tanzania kwa nao, yuko zake Dubai akiwa anapiga show katika tamasha moja kubwa sana ambalo huwa inafanyika Dubai. Lakini hayuko Diamond peke yake by the way, wapo na wasanii tofauti tofauti kutoka nchi jirani, lakini kibongobongo yuko Diamond pamoja na mwanadada namzungumzia Nandy African Princess, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri by the way, utakuwa unaona zile clip video ambazo zimekuwa zikipostiwa kupitia social network tofauti tofauti zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa anafanya maunyama kwenye jukwaa, unajua zile, yes. Mimi na appreciate kile kitu ambacho Diamond huwa anakifanya kwa sababu anapokuwa jukwani anahakikisha kwamba anawafurahisha mashabiki zake, kuhakikisha kwamba wasione kwamba kile kiingilio ambacho wamekitoa kama vile wameibiwa. By the way, huwa anawatendea haki kabisa na vitu kaa hizo. Yes, Diamond Platnumz kuna story ambazo zinamhusisha, naweza kusema kwamba ni skendo ambao tayari kaingia kwenye skendo moja tena ya kimapenzi, unajua zile, yes, na mwanamuziki mwenzie all the way kutokea nchini Tanzania, namzungumzia African Princess Nandy. Ukimzungumzia Nandy ni miongoni kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la music ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes, naye ni miongoni kati ya mwanadada ambaye pia yuko Dubai kwa ajili ya kupiga show. Yes, naye pia anafanya show kule Dubai na vitu kama hizi. Sasa kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, by the way, Nandy pia alishawahi kupata skendo ya picha fulani hivi ambazo sio nzuri au clip video fulani hivi ambazo sio nzuri ambazo zilimuonesha akiwa na mpenzi wake ambaye alikuwa mpenzi wake Billnass, wakiwa katika maeneo ya faragha, unajua zile, so clip video ambazo hazikuwa poa sana na mpaka kumpelekea mpaka kuitwa BASATA na mwisho siku mpaka kesi ikaisha. Ya sasa stories zimeanza kuzungumzwa pale tu ambapo clip video zilianza kuonekana pale ambapo zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na Nandy, na mazungumzo kama alikuwa ni mazungumzo fulani hivi ya faragha, unajua zile, yes, na watu tayari wakaanza kucomment, lakini katika kuzoom kwao wakawa Zoom kabisa na kuona ile cheni ambayo mara nyingi inaonekana ipo shingoni kwa Diamond, leo imeonekana iko shingoni kwa Nandy, unajua zile, yes. Sasa watu wakaanza kujiuliza imekuwaje imetoka kwa Diamond na kuingia kwenye shingo ya Nandy, unajua zile. Alafu ukizingatia na yale mazungumzo ambao walikuwa wanazungumza ni mazungumzo fulani via faragha taratibu, yani kama unambembeleza ndege aingie kwenye tundu la sindano, unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. Lakini pia kuna clip video nyingine ambayo ilikuja kupostiwa ambayo ikimuonesha Nandy akiwa karibu sana na Diamond Platnumz, unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. Lakini pia kwenye hiyo clip ikawa imeandikwa mama yenu, we mama yetu kivipi? Unajua zile mama wa taifa, ni maneno kama ambayo yalikuwa maandiko ya hivyo. So kama waja tayari tumeshaanza kugesi na kuanza kuhisi huenda ndo kama Diamond Platnumz ameamua kuingia kwenye mahusiano mapya kabisa na official Nandy. Unajua Nandy yuko single na Diamond Platnumz yuko single, unajua zile, yes. Lakini pia story ambazo zimekuwa zikizungumza kutoka Dubai, unajua zile, yes, na chanzo chetu cha kuaminika kwamba Diamond Platnumz pamoja na Nandy ni watu ambao wamekuwa hapo closed sana, pale ambapo Diamond anaelekea na Nandy anakuwa yuko nyuma, ni kwamba kama wanafatana kama kumbikumbi. Lakini pia wanasema hata hoteli ambao wamelala hoteli moja, nikiwa na maana kwamba chumba kimoja. Sasa unaweza kuguess na ukahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Nandy. Sasa huenda watu tayari wameshaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kutokana na vile vitu ambavyo wanatuonesha, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Lakini ukumbuke Diamond Platnumz ni miongoni kati ya msanii ambaye pia alishawahi kufanyiwa interview na kusema kabisa yeye na wanawake ni damu damu, unajua zile, yani yeye na wanawake huwezi kumbandua. Na mara nyingi Diamond Platnumz ukisikia anazungumziwa kuhusiana na skendo, skendo zake nyingi zimekuwa za wanawake, unajua zile, yes, na vitu kama so sisi tukasemaje, sisi Bongo Konki hatuwezi tukaiacha story ikapita hivi hivi, tukasema wacha tukusogezee, na wewe ni miongoni kati ya watu ambao unaifahamu, najua zile, yes. So kikubwa tu endelea kuwa karibu na Bongo Konki TV, sisi tutakuwa tunaendelea kukuletea update kwa kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya mahusiano ambayo yameanzishwa sasa mapya ya Nandy pamoja na Diamond Platnumz, yanaweza kudumu yakawa kama akina Navy Kenzo na Nawili, Aika na Nawili, ama itakuwaje? So kikubwa tuendelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV. Right now nataka nikuachie kidogo utizame hizo clip video and then utatoa comment yako na kuniambia kitu gani ambacho wewe unakigesi au maoni yako ni yapi kwa hii safari ambayo Diamond Platnumz ameianza kwa Nandy, ama akaamua tu kupita kwa Nandy, ama kuna kitu kingine ambacho kina happen. So right now let me sign out next time. Bye bye.